Ni kweli mnataka kukata keki? Hivi mnawezaje kukata keki ya Karobo pasipokuwa mimi mamake mzazi kuwepo?
Mama Karobo, usitake kufanya niamini ya kwamba yale maneno ya watu walikuwa wakisema kwamba wewe ni kigagula mchafu ni ya kweli. Umepajuaje hapa? Na umefikaje fikaje hapa?
Kwamba ulizani siwezi kujua kiota chako kipya, si ndio? Baba Karobo. Hivi wewe ni kweli wa kuniuliza mimi nimefuata nini hapa? Unasahau kwamba mimi ndo mama mzazi wa huyu mtoto Karobo, si ndio?
Unazungumza nini Mama Karobo? Nafikiri umejisahaulisha. Hauna haki ya kushiriki furaha ya Karobo, hali ya kuwa huzuni yake kwako ilikuwa furaha. Na pia kilio cha Karobo, naweza nikasema kwamba kwenye masikio yako ulikuwa unasikia sauti nzuri ya gitaa.
Sikupendi Sonia. Tena nakuchukia.
Hivi ni masikio yangu au naota? Karobo kweli aniite mimi jina langu?
Joan pamoja na Kisoda, nendeni ndani mkakae na mwenzenu mumfariji, okay?
Mama Karobo, nahitaji wewe upotee eneo hili haraka sana, maana uwepo wako ni matatizo makubwa kwa watoto. Nadhani umeona kilichotokea. Badala ya shangwe wameenda kuhuzunika chumbani huko. Aya, ondoka. Sonia! Get out of my house! Get out!
Sitaki! Niache! Nitaondoka mwenyewe.
Na hii haijaisha. Ndo kwanza inaanza.
Oh, karibu sana baby. Vipi?
Oh, karibu sana baby. Vipi? Hivi we kaka, akili yako ina akili kweli? Yaani, sijui niweke lugha gani ili uelewe ni kitu gani namaanisha.
Sasa mbona kama una hasira sana mama siku ya leo? Eh? Shida nini? Chill basi mama. Calm down. What's problem?
Hivi Rufa, ukiniangalia naonekana kama nachekesha, si ndio? Yaani ukiniangalia unaniona mimi kama vile bibi yako. Alafu usiniongelee Kiingereza cha darasa lako la pili B.
Kizibo. Ina maana wewe ni mjamzito au?
Unauliza jibu au?
Usitaki kuniambia eti mimba ni ya kwangu.
Rufa, kitu gani ambacho ukielewi hapo? Hii mimba ni ya kwako. Tena bado changa kama ulivyoona kwenye hiyo mistari miwili. Sasa nisikilize. Nataka tu mwafaka wa mahusiano yangu mimi pamoja na wewe. Maana simu hushiki, meseji hujibu, na kila nikikutafuta tunakwepana kama kuku.
Hebu nisikilize. Naomba niongee kwa kumaanisha. Zingatia neno kwa kumaanisha. Kizibo, una uhakika mimba ni ya kwangu kweli? Una uhakika hiyo mimba ni ya kwangu kweli?
Kwa nini mamangu ni tofauti na mama wote? Yaani mamangu mimi hayupo kama mama Joani.
Karobo,
Abe.
nimekuambia kwamba mimi ni mama yako, si ndio? Lakini pia nataka ujue kwamba hata Sonia pia ni mama yako. Ni kweli amekukosea sana, tena sana tu, lakini hiyo haiwezi kubadilisha chochote. Sonia atabaki kuwa mama yako tu, kwa sababu yeye ndo aliyekuzaa.
Mdori, mpeleke tu Karobo akapumzike.
Amekuunga jibi 30.
Hebu tuone, kumbe huyu jamani mkweli.
Ndiyo, wanamuita Chris Bando, Bei Kitonga. Wewe kama una namba ya Halotel, hebu mcheki huyu jamaa akupe hivi vifurushi unavyoviona hapa. Kwa 13,000 unapata kifurushi cha miezi 8. Kweli ujanja ni kuwahi. Hebu mtafute katika namba hizi hapa: 07 66 58 65 27 au 06 15 75 43 03. Ebane, kumbuka kitu kimoja, unatuma pesa ndipo anapokuunga. Sisi tumemwamini. Wewe je? Mtafute Chris Bando, Bei Kitonga.
Mbona Fasheni amependeza hivi?
Samahani kwa kuwaingilia kwenye maongezi yenu. Lakini Lufa, we ni baba mtarajiwa bro. Naongera sana kwa hilo.
Wewe kilichokuleta hapa nini?
Unataka kujua nimefuata nini humu ndani? Uone hisi naweza nikamfuata huyu kahaba. We ni rafiki yangu, lakini rafiki mnafiki. Na hiki ambacho kimetokea nimeridhika nacho. Kuna vitu vya msingi ambavyo nimevifuata humu ndani. Haswa haswa ni ule mfuko mwekundu ambao nilikupatia siku ya mwisho. Kuna vitu vya muhimu sana katika ule mfuko.
Baridi, tangulia nje nakuletea.
Ni vitu ambavyo havichekeshi, lakini acheni nicheke. Kweli mapenzi ya kweli yapo. Maana naona mnashare mpaka visirani vya mimba. Okay, mimi sijaja kugombana hapo. Maana ni ushamba tu. Mimi nipo nje. Nasubiria hivyo vitu.
Ah, na wewe toka nje, fata boya lako hilo.
Hakuna sehemu yoyote naenda. Na hapo unavyoniona ndo nimefika.
I say, huyu mrembo ni azi yangu kabisa, yaani ni mambo yangu mimi. Lazima nimpate hata kama kwa madawa. Siwezi kuishi bila yeye. I say, nikimpata kwanza nisongee sana.
Kaka Madevu,
Niambie.
mimi nadhani sasa hivi naendelea vizuri. Naomba niende nyumbani tu.
Ah, okay, hilo haina shida kabisa. Je, utahitaji nikupeleke au?
Hapana kaka, nitakuwa sawa tu. Lakini pia nilikuwa nataka niwashukuru wewe na rafiki yako kwa mara nyingine tena. Najua ni watu wachache sana wenye mioyo kama yenu. Mungu awabariki sana.
Amina kubwa, nawe ubarikiwe sana. Lakini pia wewe unakuja kunisalimia, kuja kuniona.
Sawa, usijali kwa hilo. Basi mimi naenda.
Ah, okay, sawa, haina shida.
Bye.
Okay.
Shemeji, mambo ndo kama unavyoyaona. Mama ni amekuwa mtu wa kulia kila siku. Hata kula kwenyewe hataki. Yeye ni kumtaja tu Lemi.
Hali imeshakuwa tete.
Patronize. Kwanza nawe pole sana. Unajua ulivyonipigia simu na kunieleza haya yote, sikuwa najua kwamba hii issue iko serious kiasi hiki. Lakini hakuna kitu kilichoharibika kabisa. Mimi nishaenda kutoa taarifa polisi, na polisi waendelee na kazi yao kumtafuta Remi. Na isitoshe, nimeshaanza kubandika picha za Remi kila kona, na hii inaweza kusaidia kabisa kumpata Remi.
Asante sana shemeji. Kwa kweli Mungu akubariki. Maana hicho unachokifanya ni kikubwa sana. Kubwa mno shemeji.
Usijali Patronize, sisi ni familia, kwa hiyo kusaidiana ni wajibu wetu. Nikombe kitu Patronize. Kama una marafiki zako wa karibu au watu wako wa karibu, ningependa waombe ili na wao waweze kutusaidia kumtafuta Remi, kusambaza picha zake kila kona ya mji. Na hizo picha nitazileta leo jioni, zikiwa kwenye mfumo wa karatasi. Sawa Patronize?
Sawa shemeji, nimekuelewa.
Mama, pole sana. Najua wewe kama mzazi lazima uumie. Remi ni mwanao na unampenda, lakini kuondoe shaka tu, Remi atapatikana soon na kila kitu kitakuwa sawa kama mwanzo. Sawa mama?
Sawa mwanangu, hamna shida.
Sawa, basi baki salama.
Nashukuru sana shemeji.
Kwisha habari yako Mdori. Ni muda wa mimi kuingia mjengoni sasa. Lazima ni enjoy na baba Karobo wangu.
Baba, nyie mnanipeleka shule, lakini mbona sijavaa uniform za shule?
Ah, kuhusu uniform Karobo, yaani swala la uniform binti yangu sijali. Hiyo shule hiyo inayokupeleka ni international. Yaani baada tu ya sisi kulipa ada, kila kitu wanakupa, madaftari, viatu, uniform utapewa hapo hapo. Sawa mwanangu?
Sawa, nimekuelewa.
Alafu pia kuna school bus ambayo itakuwa inakuja inakuchukua asubuhi na kupeleka shule, jioni na kurudisha.
Yeah. Ni hivyo tu Karobo. Kwa hiyo usiwaze, sawa? Ngoja nifungue geti. Kwa hiyo Mdori, tunaenda na ile au tunaenda kupanda kule?
Hapana, tukatumia lile.
Ah, okay. Sawa. Njoo.
Ah! Prrr. Jim, Jim, Jim. Bibi.
Baba Karobo.
Baba, nini kimekukuta babangu?
Ni sumu ya panya bibi. Inaondoka hiyo. Panda tuondoke, panda tuondoke. Bibi.
Baba Karobo.
Kweli binadamu nimeamini kweli hawana jema, eti kisa mali wamenifanyia husuda nikawa kilema na mke wangu baada maisha magumu wakaamua kwenda, nateseka na mwanangu, ila ipo siku ihali itakuwa vyema. Unahangaika mwenyewe na muda mwingine na kunea huruma, natamani nikusaidie ila siwezi, nashindwa hata kunyanyuka. Tegemezi langu ni wewe, ila muda mwingine roho yangu inasita. Naona kwa kuwa ni mtoto wa kike, mzigo mzito sidhani katafika. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Kama kusoma utasoma tena. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Umasikini utaisha mapema tu, usichoke mwanangu. Binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu. Nitapambana baba mpaka nihakikishe umepona, na wala usiwaze kuhusu mama, nipo na wewe atabariki Mola. Na wala usiwe na shaka baba, niamini naweza fanya mazito, iwe kwenye shida na raha, utakuwa na mimi, haya yote mapito. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona. Baba, kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Ila nakupenda baba, baba yangu,